For the public consumption. Gentleman is here.
Rapper Kanye West licha kuwa ni muda mrefu sana umepita hajafanyiwa mahojiano ama kukaa kwenye interview yote kubwa, akiwa ameweka kambi nje ya Marekani, Japan na kwa sasa Italy. Kuna hii documentary ya mwaka 2018 ambayo imevuja kwa sasa, hasa kwa vipande vyake kuoneshwa vikimhusisha rapper Kanye West na matukio mbalimbali, na hii ni ni documentary ya pili kuvuja baada ya ile ambayo ilitoka ikihusisha matukio yote ya utayarishwaji wa albamu yake ya 10 ya Donda. So hii ni documentary iliyorekodiwa mwaka 2018, kipindi ambacho msanii wake Pusha T alikuwa ameachia Daytona album, lakini pia Nas alikuwa ameachia album yake itwayo Nasty An Invasion of Privacy. Album ya kwanza ya Cardi B ilikuwa imetoka pia. So kwenye documentary hii vipande ambavyo kwa sasa vimesambaa kwenye mitandao ya kijamii vinamuonesha Kanye West kwa mwaka huo, yani mwaka 2018, akilalamika kwanza kwenye video kwanza akisema kwamba ni kama anafanya vitu kwa kuwapatia watu tu, akamtusi aliyekuwa msanii wake Teyana Taylor, kisha akatumia maneno makali kumhusisha msanii wake Pusha T na kudai kuwa alimpatia album ya Daytona, huku akitolea mfano kazi tatu ambazo alihusika moja kwa moja. Sasa kwenye album ya Nasty ambayo rapper Nas aliyoachia mwaka 2018, Kanye West alihusika kama executive producer, na kuna moja ya single ambayo Nas alimshirikisha rapper Kanye West itwayo Cops Shot the Kid. Kwenye video hii Kanye West anamlaumu Nas ya kuwa kwenye wimbo huo alichana nje ya beat, na sio hivyo tu, hata kumshirikisha upande wa kushoot music video, kwani Kanye West hakuwa tayari kushoot video kazi hiyo, lakini Nas akashoot music video ya Cops Shot the Kid bila kumjumuisha Kanye West kwenye video, kwani hata video yenyewe ilipotoka ni Nas na matukio kadhaa tu ambayo yalihusishwa ndani, lakini Kanye West aliyeshirikishwa hakutokea. So hapo Kanye West akawa anamlaumu kwa hayo mambo ambayo Nas, Pusha T na Teyana Taylor walimfanyia, na kwenda mbali kwa kudai kuwa watu hao, akitumia maneno makali yani matusi, ni kwamba wanamtumia na sio kuwa wanamappreciate kwa kile ambacho anakifanya. Sasa video nyingine ambayo imechukua nafasi kupitia documentary ambayo haijapatiwa jina, kuna sehemu Kanye West anadai kuwa Cardi B ni rapper wa kike ambaye ametengenezwa. Kanye West anasikia akisema kwamba wamemleta Cardi B. Cardi B ni mtu ambaye ametengenezwa, hajui hata kuandika mistari, kwenye kazi zake zote anaandikiwa na ana sound upuuzi tu. Cha kushangaza zaidi, ana rap matusi tu kwenye kazi zake na kupata pesa. Kitu kikubwa ni kuwa amemleta Cardi B ili aweze kumrepress Nicki Minaj, lakini hajui ni nini ambacho kwa sasa anakifanya. Hana idea yoyote ya nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yake ya muziki. Anahisi kwamba amepatiwa baraka za dunia. Kipande hiki cha video kimeweza kuchukua nafasi, na ukizingatia ni mwaka 2017 ndipo ambapo Cardi B alianza kuzingatiwa zaidi kwa kufanya vizuri kupitia Bodak Yellow, lakini mwaka wa 2018 kuachia album yake kwanza Invasion of Privacy na kufanya vizuri. So baada ya video hii kuchukua nafasi, lakini watu wengi sana kudai kwamba kwenye mitandao ya kijamii Kanye West anachokisema kumhusu Cardi B ni kweli, hana talent, ametengenezwa na lengo lilikuwa ni kumchallenge ama kumrepress Nicki Minaj, jambo ambalo limeweza kushindikana. Cardi B mwenyewe kama kureact kwa kushare interview mwaka 2022 ambayo Kanye West alifanywa na Hot Unlocked event na kueleza jinsi ambavyo anamwamini Cardi B, talanta yake, na kueleza wazi kuwa tayari wamekwisha kufanya kazi kwa pamoja. Utakumbuka ni mwaka 2022 ambapo Cardi B aliachia kolabo ambayo amewashirikisha Kanye West pamoja na Lil Durk, single itwayo Hot Shit. So hii ndio ambayo alikuwa akizungumzia hapa Kanye West, na kwa video hii reaction ambayo alifanya Cardi B mwenyewe, yani kwa kushare kipande hiki cha video ambacho Kanye West anamzungumzia ni positive way, baada ya miaka 4 ikaonyesha wazi kwamba huenda Kanye West baadaye aliamua sasa kubadili mtazamo wake juu ya vile ambavyo alikuwa akimchukulia hapo mwanzo Cardi B na sasa alivyo. Sikia video hizi na kisha shusha comment yako. Hapa ni SnS Management.
That's not some paranoid shit.
Didn't Corey say he was a part of the CIA at one point? Or am I making that up?
Yes, Corey CIA. Like, he didn't even have to say it. I know it. CIA. What are you talking about? Like, this is my godmother. This is my this. He's Illuminati. That's why Cardi B was over there. Cardi B is a plant by the Illuminati. She don't write her raps. She's just there to like sound as ignorant as possible, and then make songs like get some money.
Yeah.
You know, she was literally replaced, you know, Nicki Minaj purposely. That they put her there. And now she doesn't know what to do. And she has no idea what the Going on. She thinks it's just a blessing from the universe. It ain't no blessing from the universe.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.